Ikandarabashandaraba. Rebobobosekandarabasika. Baba, tuseme nini mbele zako? Baba, niseme nini mbele zako? Wewe uliyenistahilisha Bwana, wewe umetupa uzima Yesu, ni wewe umetuwezesha mpaka hapa tulipo. Niseme nini mbele zako Jehova? Niseme nini Mungu? Sina chochote cha kusema zaidi ya kukushukuru Bwana. Ni wewe unayestahili kuinuliwa na kushukuriwa. Ni wewe unayestahili Bwana kutukuzwa, ee Yesu. Eposekerabasira ebarabasaka iposenderebasaka. Bwana, mimi sina chochote, uwezo sina, lakini Bwana unanipa uzima. Bwana umemtendea mama yule, Bwana umemtendea mtoto yule, Bwana umewatendea watu wako. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Jehova. Unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya. Repapapasika, rebabababasika, rebababashandarabasika, rekandarababasika, rebababashandarabasiri, rikandarabababasaka. Nakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Praise and worship. Mungu awabariki, unaweza kurudi kuketi sasa. Haleluya, haleluya. Naomba ushike Biblia yako, shika na notebook yako. Haleluya. Soma andiko toka ya kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari wa pili na watatu tu. Haraka haraka, mtu mmoja anisomee, halafu tutaendelea. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili na watatu. Mtu mmoja anisomee. Asante Bwana Yesu. Ndio.
Yakobo sura ya 2.
Sura ya kwanza mstari wa pili na watatu.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha unapoangukia katika majaribu. Mtu mmoja aseme amen. Uhai wa kanisa, hata jana niliwaambia, kama mtu umekombolewa, umeokoka, wewe sio mtu wa kawaida. Yaani unapaswa uwe kichaa kwa upande wa Bwana. Yaani umshangilie Mungu kama vile hujawahi kumshangilia tena. Haleluya! Na ndio maana unaona wale wanaocheza ngoma za dunia anaweza kufuata nguo, anashangilia. Maana yake anamshangilia yule anayemjua yeye. Lakini sisi tunatakiwa tuwe zaidi. Tunamwona nani Daudi alivyocheza na alicheza mpaka nguo zikaanguka. Lakini sisi katika kizazi hiki tunapaswa tutumie, maana Paulo alisema tunaenenda kwa nini? Kwa akili na nini? Kanisa mpo? Tunaenenda kwa akili na kwa nini? Na kwa roho. Haleluya, haleluya! Unamshangilia Mungu
Amen.
Halo.
Amen.
Wale wavuvi wa samaki, na kuna msemo unasema hivi, samaki mmoja akioza katika lile tenga, manake na wengine wanaambukizwa nini?
Uozo.
Uozo. Kwa sababu tunakaa katika dunia hii, lazima taabu na shida tunazipitia kama wanadamu, maana bado tupo katika mwili huu wa kibinadamu. Yesu alisema naondoka, lakini nawaacha duniani. Akasema duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo. Dhiki ipo, ndio maana tunaugua, ndio maana tunaumwa, tunakosa fedha wakati mwingine, tunapita katika viwango vya majaribu. Mtume Paulo anasema vumilieni na mhesabu kuwa ni furaha unapoangukia katika majaribu. Sema amen. Sema amen. Sikilize, majaribu yanaweza yakasimama hata kwenye ndoa. Majaribu yanaweza yakasimama kwenye ndoa yakakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Mambo na ukumbuke, unapokuwa umeokoka, maanake umetangaza vita. Yaani chochote kile kinachosikiliza, shetani huwa ananyemelea namna hii, kadri unapokwenda yeye macho yake anakuangalia, huyo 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 amekutegea mtego pale, ukikwepa kidogo anang'ata kidole. Haleluya, haleluya kanisa! Uvumilivu ni jambo la msingi kwa mtu aliyeokoka, maana majaribu huwa yanaleta saburi. Majaribu yanakuimarisha kiroho. Majaribu yanakufanya umjue Mungu zaidi ya unapomjua hapo. Kama utasimama ukaona hili jaribu wala sio cha sio nani sio kubwa, yupo anayenishindia wala sio mimi. Unamwita Mungu. Kuna majaribu mengine yanaumiza. Sikiliza, watu wengi wameacha wokovu kwa sababu ya jaribu. Mmeo tu amekwambia mimi sikupendi, natamani hata ninywe sumu, alafu anahama hapo nyumbani, na wewe unaacha wokovu, unaanza kutafuta vijana wengine kule au mwanaume mwingine. Ushindwe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Ukiona wazee wetu hapa wakomi wako, sikiliza, ndio maana wakasema Waswahili ya kwamba ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Vijana, pateni mafundisho wakati mwingine. Hapa nafikiri kanisa kubwa zaidi hapa ni vijana. Wasikilizeni wazee, mpate shuhuda. Shuhuda zinajenga, shuhuda zinainua, shuhuda zinakupeleka kuwa na nafasi nyingine, uone ya kwamba kumbe. Sikiliza, aliimba nani huyu? Masongwe nani? Ambwene alisema unaweza ukafikiri wewe unaumwa, ukienda hospitalini ukawakuta wanaoumwa, wewe unapona ghafla. Sasa unaweza ukafikiri wewe una jaribu kubwa, lakini akatokea mama mzee, baba akakusimulia alikopita. Nasema kumbe mimi hapa nilikuwa naonja, kumbe bado. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya kanisa. Simama, muangalie aliyekuita. Wokovu ni wa kwako, sio mtu mwingine. Ukiacha imekula kwako. Sawa na wewe unasema hili ni ndoa, mimi limenichosha, sasa naachana na huyu mwanaume. Wenzako unashangaa kesho kutwa walikuwa wamegombana, amevumilia, unashangaa ameshonewa nani gauni mpya, viatu safi, anaondoka. Anamwambia bi baba, tumeshapatana. Mimi wa kwangu nimemwacha hapa, gorofani hazipo. Haleluya, haleluya. Vumilia. Hata hapo kanisani unaweza ukashangaa miluzi mingi kaanza kutokea. Wengine wanasema hili, wengine wanasema lile. Sikiliza, kwenye kanisa huwa kuna mambo mengi. Unaweza ukatolewa sawa sawa. Mimi kabla ya kuanza kuchunga wanadamu nimekuwa mchungaji wa mifugo. Na nilikuwa tunaenda kwenye wanaita kule kwenye kambi Lubaga. Sawa eh? Unashangaa simba anatishia. Sasa ng'ombe kama ni muoga anaruka huko zizi nje, linaanza na kuchekelea.
Shetani kufurahia. Halo? Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Kanisa ni wewe. Kanisa ni wewe. Unatakiwa usimame kama umemjua huyu aliyekuita, aliyekufilia msalabani, hata waongee maneno 572, sema mimi nasonga mbele, naendelea na Yesu.
Ila kubwa.
Haleluya, haleluya,